Asante sana.
Big up Msukuma. Bwana, ukiwa pale mheshimiwa kama
Oya, oya, mbona watu wako wanataka kunifanyisha show kabisa? Utalipa. Unajua wakati tuko kwenye peak kabisa, mimi nilikuwa Masawe, huyu bwana ni Kimario. Hata tulikuwa tukilipwa kwa mfano
Shinyanga.
20,000. Ah, hiyo story ya Shinyanga sitaki kabisa kuikumbuka, niache. Yaani ilikuwa kwa mfano tukipewa hela ambayo haigawanyiki kwa mbili, lakini tutaenda mpaka mwisho, hata igawanywe kwa senti, lakini lazima kila mtu apate yake, au sio? Kwa hiyo anapotaka kuniimbisha bure hapa, ujue atalipa, au sio? Jamani, mimi nimekuja na ningejisikia naumwa kama ningekosa kuja kwenye show hii. Hiyo mnajua, yaani hilo ni jambo haliko na uwezekano kabisa kabisa, au sio? Lakini nimefurahi kuwaona na mmempa AY heshima anayostahili. Amefanya mambo mengi kwenye muziki huu, amefungua njia kwa wasanii wengi. Mambo mengi yanayofanyika leo ni AY alikuwa mtu wa kwanza kuyafanya na akafanya yaonekane kwamba yanawezekana, si ndio jamani? Sasa sisi wasaidizi wa Bi Samia tunahakikisha kwamba tunakuwepo katika mahali popote ambapo kuna mambo yanaendelea na kuwafanya wananchi maisha yao yawe rahisi kuliko yalivyokuwa jana, si ndio? Yaani ukiniona mimi hapa saa 8 saa 9 usiku ni kama umemwona kakaangu Hussein Bashe saa 7 mchana shambani, si ndio jamani? Sasa mimi kusema kweli, mimi nahisi nimefurahia hii show kuliko watu wote mlioko humu. Ninaimba na kama mnanisikia mpaka sauti yangu inakaribia kukauka, na ni kwa sababu najua nyimbo zote ambazo zimeimbwa hapa, najua hasa ambayo mchizi amepitia, najua mahali alipokwama, mahali alipofanikiwa na kila kitu. Kwa hiyo stori yote ambayo inazungumziwa hapa leo, mimi sio mgeni nayo, naifahamu mwanzo mwisho. Kwa hiyo nikwambie AY kwamba leo kwa show hii sikudai wewe na wala simdai Sugu. Bwana,
Kwanza mwana miwana sugu wewe.
ngoja ngoja ngoja. Yule mzungu aliamua kukuita too proud, aliona mbali sana mwanangu. Yaani too proud ile too proud yenyewe. Niga linalofanya maandamano na vitu vya thamani, niga linalovaa miwani sijui za bei gani, utatuua mzee wangu. Tupumzike kidogo. Salute sana tu. Kwa hivyo mimi nimekuja kuleta ujumbe ya kwamba bana, kwanza serikali iko na watu wake kuhakikisha kwamba mambo mengi yanakwenda kama ambavyo wananchi wa nchi hii wanataka iwe, au sio? Kwa hiyo najua nyinyi ambapo mmefurahia kuwa hapa na mmetaka kuonyesha kwamba mioyo yenu ni yenye nuru kwa uongozi huu wa Mama Samia Suluhu Hassan, kwa vile anafanya mambo mengi ambayo nyinyi mnayarespect na mnayakubali moja kwa moja. Piga kelele kwa Mama Samia. Yeah, that's up, that's up, that's up, that's up. Asanteni sana ndugu zangu, na unataka niseme nini tena?
Yupo chini.
Yeah?
Nasikia yuko Ankara.
Leta maneno tuone, leta maneno tuone.
It's another MC with an MC that show you how to handle the peace and safety too. Ebane, huwezi kuamini nimesahau hiyo verse inafuata nini huko mbele. Lakini sio neno, au sio?
Bwana, huyu mzee huyu mimi namjua.
One time.
Ngoja ngoja. Huyu mzee namjua huyu. Nikimwacha aondoke hapa ataanza kumdai. Kwa hiyo bora nimpige gundi hapa hapa kabla kuondoka. Au nataka aondoke?
Naomba kusema jambo moja kabla ya yoyote. Yote anayonifanyisha sasa hivi sitadai, lakini akinishusha akinipandisha, invoice itakuja.
Bwana, tumeamsha yule mwingine. Bwana, simama, tuko sawa, tuko poa.
Mzee, mimi nataka kujua kati ya upande huu na huu nani wamekuja kwenye show kuliko watu wengine. Huku huku, chagua unataka wapi? Chagua, chagua, chagua kona yako.
Ah, mimi niko huku leo.
Sema mimi niko huku, au sio?
Bwana, tunamkalisha huyu. Unataka kumtanguliza?
Anza.
Alright. Hao na adabu huyu.
Wanangu, mnasikia? Mnasikia? Tukinukishe, twende kazi. Twende. Hapo hataki kuendelea, imekwisha hiyo.
Hawa sio hawezi kuvibe. Anyways, bwana, leo tuliamshe pamoja, au sio? Twende.
Ninachofanya mimi mziki, sihitaji kundi la watu. Nini wewe? Nini?
Au sio? Shout out to manager every. Unachofanya si mziki. Mbele safi kama pesa. Tupige top four.
Yes.
Unaweza kupiga la freestyle.
Sasa mimi nilikuwa na kauli moja.
Yes.
Nilikuwa na kauli moja kwamba mimi kila mtu anajua strength na weakness za washikaji zake, si ndio? Mimi najua kwamba strength ya mshikaji wangu ni mtu ambaye anaweza kupiga tongue twist kuliko marapa wote Afrika Mashariki, Kati na Kusini mwa jangwa la Sahara. Na sisemi vitu ambavyo havina ushahidi. Kwa kuthibitisha hilo, bring it on. Sasa kama kuna ambaye na mshikaji wake anaweza kufanya hivyo, amlete hapa tuwashindanishe. Peace out, au sio? Salute kila mmoja.
Shout out to Every, make some noise for Every. Ah, huyu ukianza kufanya hivyo nyimbo zake hapo atanidai. Oh, hapo chini kwa hiyo the building.